Kristo. Assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Viviana Reina Mwashu, ni muhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya Mtakatifu Francisco ya wasichana iliyopo Mbeya. Kama mnavyotuona tupo hapa kuja kutoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya matokeo mazuri ambayo ametujalia. Kiukweli safari haikuwa rahisi bila Mungu, lakini kwa sababu yake ametufanya tuwe tuna matumaini na kumwamini yeye kwamba tunaweza. Tunasema asante sana kwa matokeo haya yote mazuri. Lakini pia hatuwaachi mbali wanajumuiya wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, Askofu Gervas Nyaisonga, mapadre wote, waumini na masista, walimu, wazazi, wanafunzi wenzetu. Tunawashukuru sana. Kiukweli safari hii haikuwa rahisi kwa sababu tulipitia changamoto nyingi. Unasoma, unafeli, lakini bado unajitahidi kupanda juu kwa sababu unamwamini Mungu. Shule yetu imetujenga katika tabia ambayo tunazidi kumwamini Mungu pale ambako matatizo yanatukumba. Tunasali rozari mara nyingi, tunaabudu Ekaristi, hatukosi kwenda kanisani angalau mara 2 kwa wiki. Tunaamini kwamba juhudi Mungu alizotupatia na vipaji tulivyonavyo ndivyo vitakavyotuwezesha, na kwa msaada wa wengine na kuwasaidia wengine pia bila kuwa na uchungu au uchoyo, ndipo ambapo tutafanikiwa. Pia safari hii ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu tumeweza kukutana na wenzetu wa kutoka sehemu mbalimbali, tumefurahi, tumejifunza mengi. Hivi mnavyotuona, heshima, adabu, kumtegemea Mungu na mengine mengi ambayo sisi labda hatuyaoni lakini nyie mnayaona, ni kwa sababu ya juhudi za community, jamii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Tunawashukuru sana nyote. Kiukweli tungependa kuwashauri kwamba mzidi kumtegemea Mungu katika masomo yenu, muamini, msikate tamaa. Hamna mtu ambaye amezaliwa kufeli wala kuwa mtu wa chini. Wote tumezaliwa kuwa watu wakubwa hapa duniani. Kikubwa ni kumtegemea Mungu, kumwamini kwamba anaweza, kuamini vipaji vyetu alivyotujalia na kuvitumia ipasavyo, kwa sababu sisi sote ni chumvi katika dunia hii. Basi msikate tamaa kwenye masomo yenu, ongezeni juhudi, hasa mnapokaribia mitihani yenu ya kidato cha pili au kidato cha 4 taifa. Mzidi kuongeza juhudi, msaidiane, wasikizeni wakubwa wenu wanasema nini, kwa sababu ni mengi sana tunaweza kujifunza kupitia wao. Na Mungu pia haongei kwa kutumia njia moja, anatumia watu wa namna mbalimbali ili kutufundisha, kutuelekeza na kufika pale ambako tunatamani kufika. Tunawashukuru sana, asanteni.
Daima, daima, St. Francis.